Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Radio Vatican inapenda kuchukua fursa hii kukaribisha wakati huu inapokutandazia jamvi la matangazo yake kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco asema hija yake nchini DRC na Sudani ya Kusini na pania pamoja na mambo mengine kunogesha mchakato wa haki, amani na upatanisho wa kitaifa. Jambo la msingi kwa watu wa Mungu, anasema Baba Mtakatifu, ni kutokata tamaa, bali waendelee kuwa na matumaini, kwani panapo majaliwa atawatembelea ili kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo. Baba Mtakatifu anawataka wanachama wa njia ya ukatekumeni mpya kuinjilisha tamaduni mbalimbali kwa njia ya tunu msingi za kiinjili zinazobubujika kutoka katika imani moja kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Mashirika ya misaada ya Kanisa Katoliki ni chombo cha faraja, huduma na matumaini kwa watu wa Mungu. Kwa niaba ya Angela Rwezaula kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Cari fratelli e sorelle della Repubblica Democratica del Congo e della Repubblica del Sud Sudan, buongiorno. Come sapete, oggi sarei dovuto partire per un pellegrinaggio di pace e riconciliazione nelle vostre terre. Il Signore sa quanto è grande il mio rammarico per essere stato costretto a rinviare questa visita tanto desiderata e attesa.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco alikuwa ametia nia ya kutembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC mjini Kinshasa na Goma tarehe 2 hadi 5 Julai mwaka 2022, sanjari na Juba, Sudani ya Kusini tarehe 5 hadi tarehe 7 Julai 2022. Lakini hija hii ya kitume imesogezwa mbele hadi hapo itakapotajwa tena kutokana na Baba Mtakatifu Francisco kwa sasa kukabiliana na changamoto ya afya. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake kwa njia ya video kwa watu wa Mungu nchini DRC na Sudani ya Kusini anapenda kuonesha masikitiko yake makubwa kutokana na kuhailishwa kwa hija hii ya kitume iliyokuwa inapania pamoja na mambo mengine kunogesha mchakato wa haki, amani na upatanisho wa kitaifa. Jambo la msingi kwa watu wa Mungu, anasema Baba Mtakatifu, ni kutokata tamaa, bali waendelee kuwa na matumaini, kwani panapo majaliwa atawatembelea ili kuwaimarisha katika imani, matumaini na mapendo. Baba Mtakatifu anakaza kusema anaendelea kuwabeba katika sakafu ya moyo wake kwa njia ya sala, akikumbuka mateso, mahangaiko na changamoto wanazokabiliana nazo kwa muda mrefu. DRC kwa mfano ni nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikinyonywa sana rasilimali zake asilia, vita na ukosefu wa amani na usalama kwa raia na mali zao. Maeneo ya mashariki ya DRC yamegeuka kuwa ni uwanja wa vita ambayo imesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Jambo la kusikitisha ni kuona kwamba watu wengi wameigeuzia kisogo DRC. Baba Mtakatifu anasema watu wa Mungu Sudani ya Kusini wanaendelea kupaaza sauti zao huku wakililia amani ya kudumu. Wananchi wengi wa Sudani ya Kusini kwa muda mrefu sasa wanateseka kwa vita na umaskini wa hali na kipato. Wana kiu ya kutaka kuona mchakato wa haki, amani na upatanisho wa kitaifa vikishika mkondo wake. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco akiwa ameungana na Askofu Mkuu Justin Welby wa jimbo kuu la Canterbury nchini Uingereza, ambaye pia ni kiongozi mkuu wa kanisa Anglikani, pamoja na mchungaji John Chalmers ambaye aliwahi kuwa mchungaji mkuu wa kanisa la Presbyterian huko nchini Scotland, wanapenda kuchangia katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene nchini Sudani ya Kusini. Baba Mtakatifu anasema anakosa maneno mazuri zaidi ya kuonesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu nchini DRC na Sudani ya Kusini. Jambo la msingi, kamwe wasikubali watu wachache wawapoke matumaini yaliyomo ndani mwao, kwani mbele yake na machoni pa Mwenyezi Mungu ni wana wateule wa Mwenyezi Mungu, mwaliko wa kujiaminisha na kuendelea kumtumainia. Watu wa Mungu watambue kwamba kuanzia kwa wanasiasa na watu wote wanao utume nyeti unaowataka washiriki kikamilifu katika kuandika ukurasa mpya wa upatanisho wa kitaifa, msamaha, amani na utulivu, pamoja na maendeleo fungamani ya binadamu.
Hii ni dhamana inayopaswa kutekelezwa na watu wote kwa kuwa na matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi. Hii ni ndoto kubwa kwa vijana wanaotaka kuona mapambazuko ya amani kwa kuweka silaha chini na hatimaye kuondokana na chuki ili kuanza kuandika ukurasa mpya wa udugu wa kibinadamu. Machozi yanayomwagika ardhini na kwa njia ya sala ni muhimu sana na kamwe hayatapotea bure. Mwenyezi Mungu ana mawazo ya amani. Mwishoni mwa ujumbe wake, Baba Mtakatifu Francisco anapenda kuwaombea amani ya Mwenyezi Mungu ili iweze kuwashukia nyoyoni mwao na kwamba anapenda kukutana na hatimaye kuonana mubashara pamoja nao. Lengo la uwepo wake miongoni mwao ni kuwapatia baraka zake za kitume, kuwaombea pamoja na kujenga mahusiano bora zaidi na watu wa Mungu katika nchi hizi mbili. Amewapatia baraka zake na kuwaomba waendelee kumwombea katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro.
Umetutuma kuhubiri habari njema ya wokovu, hatutachoka kukusifu tukiziimba sifa zako tukisema.
Date testimonianza, predicate il Vangelo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, njia ya ukatekumeni mpya ilianzishwa kunako mwaka 1968 huko Madrid nchini Hispania. Wanachama wake wa kwanza ni watu waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii kutokana na umaskini pamoja na changamoto mbalimbali walizokumbana nazo katika maisha. Njia ya ukatekumeni mpya ni matunda ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, changamoto iliyotolewa kwa namna ya pekee na Mtakatifu Paulo wa Sita, akiwataka wanachama hawa kukita maisha yao katika ukweli na uhalisia wa maisha ya Kikristo, chemchemi ya furaha, matumaini na ushuhuda. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro akawatia shime kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu wa kimisionari, akiwataka pia kulea na kukuza miito ya kimisionari. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akatambua na kuandika kwamba asili ya chama hiki cha kitume cha njia ya ukatekumeni mpya ni mwendelezo wa mchakato wa majiundo makini ya Kikatoliki, muhimu sana kwa watu wa Mungu kwa nyakati hizi. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akawataka maaskofu kuthamini mchango na huduma iliyokuwa inatolewa na wanachama wa njia ya ukatekumeni mpya kama sehemu muhimu sana mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Njia hii, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, inapata chimbuko lake katika neno la Mungu, liturujia ya kanisa na maisha ya kijumuiya yanayosaidia kurutubisha na kujenga udugu na ukomavu wa imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake, imani ambayo inapaswa kumwilishwa katika matendo, kielelezo cha imani tendaji. Huu ni uzoefu na mang'amuzi ya maisha na utume wa kanisa, changamoto iliyoibuliwa na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani, ikapokelewa kwa moyo wa shukurani na unyenyekevu mkuu na Askofu Mkuu Casimiro Morcillo wa jimbo kuu la Madridi kwa wakati ule, na hatimaye kama moshi wa ubani, njia ya ukatekumeni mpya ikaenea pole pole na harufu yake kuijaza Hispania nzima hadi misho ya dunia. Baba Mtakatifu Francisco anasema jumuiya inayosimikwa katika imani, matumaini na mapendo thabiti inakuwa ni chemchemi ya miito mitakatifu, ari na mwamko mpya wa kimisionari. Hii inatokana na ukweli kwamba neema ya utume inabubujika kutoka katika sakramenti ya ubatizo inayowakirimia waamini ari na nguvu ya kuwa kweli ni wamisionari. Waamini walei wanahamasishwa kuwa ni wamisionari kwa watu wanaowazunguka kwa kuwasikiliza na kuwapatia huduma kiroho na kimwili, kwani ushuhuda wenye mvuto na mashiko ni chachu ya uinjilishaji mpya inayokolezwa na Roho Mtakatifu katika maisha na utume wa Kanisa. Bwana Francisco Jose Gomez almaarufu kama Kiko alijitosa bila ya kujibakiza kutangaza na kushuhudia fumbo la Pasaka, na kwa msaada na nguvu ya Roho Mtakatifu akaanzisha njia ya ukatekumeni mpya, mchakato wa maisha wa Kristo wa kanisa la mwanzo. Bwana Francisco Jose katika safari ya maisha yake alitikiswa sana, hatimaye akagundua mateso na mahangaiko ya watu wasiokuwa na hatia katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, changamoto iliyomfanya kuacha yote na kuanza kuandamana na maskini na watu wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ni katika muktadha wa maadhimisho ya siku ya 10 ya familia duniani mjini Roma kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 25 Juni 2022, kwa kunogeshwa na kauli mbiu upendo wa familia, wito na njia ya utakatifu, Baba Mtakatifu alipata fursa ya kukutana na kuzungumza na wanachama wa njia ya ukatekumeni mpya wapatao 430 tayari kuanza utume wao sehemu mbalimbali za dunia baada ya kuhitimisha maadhimisho ya siku ya 10 ya familia duniani. Baba Mtakatifu amewataka wanachama wa njia ya ukatekumeni mpya kuinjilisha tamaduni mbalimbali kwa njia ya tunu msingi za kiinjili zinazobubujika kutoka katika imani moja kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Baba Mtakatifu amewataka wawe wasikivu kwa maongozi ya Roho Mtakatifu ili kweli waweze kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kama ilivyokuwa kwa mitume wa Yesu na kanisa la mwanzo. Wanatumwa kubatiza ili Kristo Yesu aweze kuwaondolea watu dhambi zao, tayari kuunda jamii mpya ya waamini wanaotengeneza kanisa linalopaswa kukua na kukomaa kwa kuzingatia mila, tamaduni na amali njema za jamii. Kuna tofauti ya tamaduni, lakini imani kwa Kristo Yesu inapaswa kuwa ni moja. Hii ni imani inayosimikwa katika fumbo la Utatu Mtakatifu, Mungu Baba Muumbaji, Kristo Yesu nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Roho Mtakatifu ni Bwana na mleta uzima, anayelitakatifuza kanisa na kulisaidia kukua na kukomaa. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, uinjilishaji wa kina hauna budi kwenda sanjari na mchakato wa utamadunisho unaopaswa kutekelezwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Habari njema ya wokovu wafikie watu wa mataifa mahali popote pale walipo. Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini kukuza na kujenga ndani mwao ari na moyo wa kimisionari, tayari kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, daima wakiwa chini ya ulinzi na maongozi ya Roho Mtakatifu. Wawe wanyenyekevu na watii kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Watangaze na kumshuhudia Kristo Yesu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani pamoja na kanisa. Wajenge na kuimarisha umoja, ushiriki na utume wao kwa kanisa mahalia kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Waheshimu pia mamlaka za kiserikali kwa kutenda yote kwa ujasiri na kwa ukarimu wa kiinjili. Wasichoke kamwe kutangaza na kushuhudia uso wa huruma ya Baba wa milele.
Kama vile nilivyowapenda ninyi, kama vile nilivyowapenda ninyi, asema Bwana.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Injili ya upendo ni huruma ya Mungu inayowatafuta na kuambata watu wote pasi na ubaguzi. Mashuhuda wa Injili ya huruma na upendo wawe na ujasiri wa kujifunza kutoka katika shule ya maskini, kwani hawa ni kielelezo makini cha madonda matakatifu ya Kristo Yesu. Kuwahudumia kwa ari na moyo mkuu ni sawa na kukutana na Kristo Yesu kati pamoja na waja wake. Uwepo wa maskini iwe ni chachu ya toba na uongofu wa ndani, tayari kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu ili kuachana na yale mambo yanayopelekea kusigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Mtindo na tunu msingi za kiinjili ziwe ni dira na mwongozo wa huduma ya upendo kwa maskini, kama Mtakatifu Paulo Mtume anavyofafanua maana ya upendo katika utenzi wake katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 13. Huo ni upendo unaoambata na kuwakumbatia watu wote pasi na ubaguzi. Baba Mtakatifu Francisco anasema maskini ni amana na utajiri wa kanisa. Hawa ni walengwa wa kwanza wa mchakato mzima wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Umoja, upendo na mshikamano wa utu na udugu wa kibinadamu ni mambo msingi katika kutangaza na kushuhudia Injili ya upendo kwa watu wa mataifa. Katika muktadha huu, mambo yanayopaswa kuzingatiwa ni ufahamu wa neno la Mungu, umuhimu wa toba na uongofu wa ndani, sanjari na ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Kanisa linapaswa kuwa ni kielelezo cha utandawazi wa mshikamano wa upendo katika maisha ya kiroho dhidi ya sera na mikakati ya kiuchumi inayowatenga na kuwanyanyasa maskini.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa sasa tofauti kati ya watu inakuwa ni chanzo cha kinzani, uhasama na vita, lakini ikumbukwe kwamba dunia inahitaji wajenzi wa madaraja ya kuwakutanisha watu kwa kujikita katika majadiliano yanayofumbatwa katika ukweli na wazi. Huo ni mwaliko wa toba na uongofu wa ndani ili kuwa na uso wa huruma, wajenzi na vyombo vya amani duniani, manabii wa huruma na wasamaria wema wanaothubutu kuwahudumia maskini kwa ari na moyo mkuu, kwa kutambua kwamba kanisa ni sakramenti ya umoja wa binadamu kati ya watu wa mataifa, familia na tamaduni zao. Mtakatifu Paulo wa Sita aliwahi kusema, Injili ya upendo ni ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu ambao kwa wakati wake utashinda chuki, kinzani na vita. Huu ni ushuhuda wa mshikamano unaotekelezwa na mashirika ya misaada ya Kanisa Katoliki Caritas katika ngazi mbalimbali. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwa shirika la misaada la Kanisa Katoliki nchini Hispania kwa mwaka 2022 linapoadhimisha jubilei ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwake kwa kuongozwa na kauli mbiu miaka 75 ya huduma kwa wengine, anasema ni muhtasari wa maisha na utume wa Caritas Hispania. Katika kipindi chote hiki, Caritas Hispania imekuwa ni chombo cha faraja, matumaini, msaada na ujenzi wa urafiki. Maadhimisho ya jubilei ni wakati muafaka wa kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa wema na ukarimu wake. Ni wakati wa kufanya mang'amuzi kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili kugundua njia mpya za kufuata katika kipindi hiki. Baba Mtakatifu anakaza kusema huu ni wakati wa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii kama kielelezo cha upendo na mshikamano unaobubujika kutoka katika fumbo la umwilisho. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Huu ni mwaliko kwa Caritas kutoka nje na kuwaendea maskini ili kuwapatia huduma inayosimikwa katika maendeleo fungamani ya binadamu kwa kujali na kuthamini utu na haki zao msingi. Mwishoni mwa ujumbe wake, Baba Mtakatifu Francisco anasema jubilei ya miaka 75 ya utume wa Caritas nchini Hispania ni kipindi cha kupyaisha huduma inayosimikwa katika Injili ya huruma na upendo, sanjari na kuendeleza mchakato wa toba na uongofu wa ndani, ili kweli huduma kwa maskini iweze kuwa ni hai zaidi. Huduma hii inapaswa kupyaishwa siku kwa siku kwa kujenga na kudumisha pamoja na kuimarisha udugu wa kibinadamu katika ngazi mbalimbali, ili kuwa na upeo mpana zaidi. Huduma ya upendo inayotolewa na Caritas Hispania ijitanue ili kuwafikia watu wengi zaidi kama kielelezo cha ushuhuda wa ujirani mwema, upendo na mshikamano wa kidugu.
Nijaposema kwa lugha za manabii, hata nikisema kwa lugha za malaika, kama sina upendo nimekuwa upatu uvumao.
Mbele ya mawaziri zaidi ya 150, UNESCO imeonya juu ya shida ya pande mbili zinazoathiri elimu kwa sasa, shida ya kusoma na shida ya bajeti. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Audrey Azoulay, ambaye alitoa wito wa uhamasishaji wa kimataifa ili kuweka elimu katika kilele cha ajenda na kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Mnamo 2019 UNESCO ilikuwa tayari imeonya kwamba itakuwa vigumu kufikia lengo la elimu bora kwa wote ifikapo 2030, na sasa kwa janga la Uviko 19 imefanya utabiri huo kuwa mbaya zaidi na kusababisha shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO, kuhamasisha jumuiya na serikali za elimu duniani katika mkutano uliofanyika jijini Paris na baadhi ya washiriki 2000 kutoka duniani kote ambao walikusanyika katika makao makuu ya UNESCO kuanzia tarehe 28 hadi 30 Juni 2022 kwa kujiandaa katika mkutano mkuu kuhusu mabadiliko ya elimu ulioitishwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres mwezi Septemba ujao. Janga la Uviko 19 limezidisha mzozo wa elimu duniani. Kufungwa kwa shule kumesababishwa hasara kubwa ya kujifunza. Katika nchi za kipato cha chini na cha kati, 70% ya watoto wenye umri wa miaka 10 hawawezi kuelewa maandishi rahisi kutoka 57% mwaka 2019, alilalamika mkurugenzi mkuu wa UNESCO, na kwamba bila hatua mpya za kuwaunga mkono vijana hawa watakabiliwa na matatizo makubwa katika kuendelea na elimu yao na kuingia kazini.
Baadaye kutakuwa na kukabiliwa na mzozo mkubwa wa kijamii. Kwa njia hiyo, alitoa wito wa uhamasishaji, elimu lazima irejee katika kilele cha jumuiya ya kimataifa, ajenda kama wanavyotaka kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Na kulingana na ripoti ya UNESCO, Benki ya Dunia na UNICEF iliyotolewa tarehe 24 Juni, ucheleweshaji huu wa masomo pia utakuwa na athari kubwa kwa uchumi. Kwa kiwango cha kimataifa zitawakilisha hasara ya jumla ya mali kwa kizazi cha sasa cha watoto wa shule takribani dola trilioni 21. Makadirio ya hapo awali ya 2021 yalikuwa dola trilioni 17, ikionyesha kuwa hali imepungua katika mwaka uliopita. Mbali na shida hii ya kujifunza, kuna shida ya ufadhili. Kulingana na utafiti mwingine wa UNESCO na Benki ya Dunia, asilimia 40 ya nchi za kipato cha chini na cha kati zilipunguza matumizi yao ya elimu wakati wa janga hilo. Punguzo la wastani lilikuwa asilimia 13.5. Walakini katika msimu wa joto 2022 bajeti bado hazijarudi kwenye viwango vyao vya 2019. Kwa maana hiyo, naye Stefania Giannini, mkurugenzi mkuu msaidizi wa elimu katika UNESCO, amesema wana wasiwasi kuhusu kuyumba kwa ufadhili wa elimu katika wakati huu muhimu. Ufadhili wa umma unapopungua, familia zinapaswa kuongeza mchango wao wa kifedha, na kadiri mzigo wa kifedha wa elimu unavyoangukia familia, ndivyo hatari ya kuongezeka kwa ukosefu wa usawa. Suala la rasilimali ni muhimu zaidi, kwani elimu lazima pia ibadilishwe ili kukabiliana na changamoto mpya za karne ya 21. Kama ripoti ya hivi majuzi ya UNESCO kuhusu mustakabali wa elimu imeonyesha, mitaala na ufundishaji lazima virekebishwe kulingana na masuala kama vile shida ya tabia nchi na mapinduzi ya kidijitali. Ingawa kuna sababu nyingi za wasiwasi, uhamasishaji mkubwa wa serikali katika juma hili, UNESCO inatoa sababu ya matumaini. Zaidi ya mawaziri na manaibu waziri 150 walikubali mwaliko huo binafsi na kushiriki katika mijadala hiyo, idadi kubwa zaidi kuwahi kuhudhuriwa makao makuu ya shirika hilo. Katika hotuba zao wote walisisitiza dhamira yao ya kuchukua hatua na kushirikiana katika mipango mipya. Siku hizo mbili za kazi ya pamoja zimewaruhusu kuchora hatua nyingine zinazowezekana. Majadiliano hayo hata hivyo yataendelea tarehe 19 Septemba mjini New York, wakati mkutano wa kilele wa mabadiliko ya elimu utakaowaleta pamoja wakuu wa nchi wa serikali, ambalo ni tukio kubwa lililoitishwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa lenye lengo la kuweka elimu katika kilele cha ajenda ya kimataifa. Pade Fabio Baggio, katibu msaidizi wa kitengo cha huduma husika cha Baraza la Kipapa la Maendeleo Fungamani ya Binadamu, mwenye jukumu hilo la sehemu ya wahamiaji na wakimbizi, akiwa katika jumba la Mtakatifu Kalisti jijini Roma, ametoa hotuba yake katika tukio la mpango wa Pro City unaohusu dhana ya siku ya uhamiaji kwamba leo hii kuliko hapo awali, mchango wa wahamiaji na wakimbizi ni msingi kwa ukuaji wa kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na kidini kwa jamii zetu. ProCity ni mojawapo ya mpango wa safari ya kuelekea kilele cha siku ya 108 ya wahamiaji na wakimbizi duniani kwa mwaka 2022 iliyopangwa kufanyika tarehe 25 Septemba 2022 kwa mada iliyotolewa na Papa Francisco ambayo ilimwongoza katibu msaidizi katika tafakari yake kuhusu kujenga mstakabali wa wahamiaji na wakimbizi. Kwa namna ya pekee, Padre Baggio katika hotuba yake alizingatia thamani inayopaswa kuhusishwa na kujenga siku zijazo pamoja na wahamiaji na wakimbizi, na kwamba ina maana kwanza kabisa kushirikishwa ni hali ambayo ni muhimu, kwa sababu bila wahamiaji, kama bila watu wowote wale ambao jamii iliyotengwa, usingewezesha ufalme ambao Mungu anautaka. Lakini pia inamaanisha kutambua na kuhamasisha mchango wa wahamiaji na wakimbizi katika kazi ya ujenzi wa ulimwengu unaohakikisha hali za maendeleo fungamani ya wanadamu wote. Katika ujumbe wa Papa Francisco kuelekea siku ya wahamiaji na wakimbizi mnamo tarehe 25 Septemba, unajidhihirisha historia ya ustaarabu mkuu wa zamani, na hivyo inaweza kufafanuliwa kutokana na uzoefu aliokuwa nao kama misionari katika nchi kama vile Argentina, Australia na Chile, ambapo mchango wa wahamiaji katika kesi hii nchini Italia imesababisha maendeleo ya makampuni ambayo yameweza kuwakaribisha. Kwa njia hiyo, Padre Baggio alisema wengi wao walitatizika sana mwanzoni na pia walilazimika kushinda chuki na uhasama, lakini kwa ukakamavu na moyo wa kujitoa waliweza kujenga mambo makubwa. Walishirikiana katika maendeleo ya miji ya ng'ambo na mashambani, Na walilima maelfu ya hekta kwa mara ya kwanza. Wamewezesha kufungua viwanda vipya, wamechangia katika uvumbuzi na maendeleo ya kiteknolojia katika sekta nyingi. Pia walileta sanaa na utamaduni pamoja na mapokeo yao ya kidini yanayojikita katika uchaji wa Mungu. Wamejenga mahekalu na shule za Kikatoliki na vilevile wametajirisha makanisa mahalia kwa udugu na vyama vya walei, na wametoa miito mingi ya makasisi mahalia. Kama ilivyokuwa zamani na hata leo hii, mchango wa wale wanaotoka katika nchi tofauti wanaleta uzuri na wanao uzuri tofauti, na bado ni msingi, hata kama mara nyingi hubakia wamefichwa, alisisitiza Padre Baggio, na baada yake kuthaminiwa kama uwezo mkubwa, pia kupitia programu za ujumuishwaji na ufungamanishwaji zinazokuza wigo. Mkutano wa kujuana pamoja hufanya kukua katika ubinadamu na kufungua akili za kila mmoja kwa maono na mitazamo mipya, baraka ya kweli ambayo wahamiaji wa Kikatoliki na wakimbizi wanawakilisha kwa makanisa mahalia ni muhimu, kwani wanaruhusu kuishi Ukatoliki kikamilifu zaidi na kuleta mienendo ya kuisha ambayo inafanya kuwa uzuri zaidi na uzoefu wa kijamii, alisisitiza katibu msaidizi. Kwa maana hiyo, hotuba hiyo ilihitimishwa kwa kutoa onyo kutoka kwa Papa Francisco kwamba katika kujenga siku zijazo ni sharti ambalo linaonyeshwa katika nafsi ya kwanza ya wingi. Ni wajibu wa dhamira ya wote, na yote lazima yaanze mara moja, kwa sababu yajayo yanaanzia leo hii na yanaanza na kila mmoja wetu. Kanisa zima la Haiti limetikiswa sana na kumpoteza Sista Luisa Dall'Orto, mtawa wa asili ya Italia ambaye aliuawa Jumamosi tarehe 25 Juni 2022 wakati wa jaribio la wizi. Tunamwona kama shahidi, alisema Askofu Pierre Andrea Dumas wa jimbo la Anse Vieux Miragoâne, mojawapo ya jimbo maskini zaidi katika nchi ya kisiwa cha Caribbean, ambaye alikuwa amepata kumjua vizuri kwa kile walichomwita kama malaika wa watoto wa mitaani na maskini zaidi. Akisimulia wasifu wake kwa furaha, askofu alisema, dada mdogo wa Injili ya shirika la Mtakatifu Charles de Foucauld alifanya kazi katika eneo gumu na lenye vurugu nje kidogo ya mji wa Port-au-Prince, eneo ambalo wanashauri kuwa makini kwenda. Walakini Sister Luisa hakuogopa kwenda kwenye makazi duni yenye sifa mbaya zaidi ili kuleta msaada wa vitendo kwa kila mtu. Kazi ya upendo na hisani ya Sister Luisa iliimarisha kanisa la Haiti na kuliimarisha kwa njia ya kipekee, ameeleza Askofu Dumas kwamba kwanza kabisa kwa sababu alifanya kazi vizuri sana mbele ya elimu ya watoto wadogo, akitengeneza kwa mfano hata darasa kwa ajili ya kucheza ngoma na kuleta mitazamo mizuri iliyofichika ya watoto na vijana na kuboresha kwa taaluma. Pili, kwa sababu alishirikiana na maskini. Kimsingi, askofu huyo alieleza kwa kanisa lao mahalia amekuja kuwa mahali pa kukumbukwa pia kwa ukweli kwamba maisha yake yalikuwa ya kifo cha kishahidi, mtu mwenye busara ambaye hakufanya kelele, lakini aliyejumuisha maadili ya kweli ya Injili. Ni Angela Rwezaula, Vatican News.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukushirikisha yale yanayoendelea kujiri katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya Vatikani. Kwa niaba ya Angela Rwezaula kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.